Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa rehema na huruma za Mungu. Ninakufurahia sana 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 we ambaye unanitazama, we ambaye unanisikia, we ambaye unaendelea kufuatilia masomo yetu kwenye TV yetu ya Mtu wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akushindie. Usichoke kufuatilia, utajifunza vitu vingi. Mungu ni mwema, Mungu wa Eliya anajibu kwa moto. Haleluya. Inamisha kichwa chako, niombe kwa ajili ya neno. Baba mzuri, mtakatifu Israeli, Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ninakuhimidi, ninakutukuza kwa sababu ya siku nyingine tena ulioifanya na kuijua, ulioiweka kwa sababu yako wewe mwenyewe tu, e Mungu. Wewe ni mwema, mtakatifu Israeli, Yesu Kristo. Tazama mtazamaji huyu, tazama msikilizaji huyu, tazama mtu huyu aliyehudhuria mbele zako, e Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu Israeli, ninamsogeza kwako, nami najisogeza kwako mikononi mwako, e mtakatifu Israeli. Tenda jambo jipya kwenye maisha yake. Mungu mzuri, jifunue, jidhihirishe, jiweke wazi, akakuone, akakujue, akaishi kwenye mapenzi yako. E Mungu, akaishi kwenye kusudi lako mtu huyu. Baba, akaishi kwenye wazo lako. Maana Mungu unatuwazia mawazo yaliyo mema, unatuwazia mawazo ya amani, kutupa tumaini nyakati zetu za mwisho. Mungu wa Eliya, ninamsogeza mtu huyu, yeye na familia yake, Baba, na watu wote wanaomuhusu, uwatetee na kuwashindia. Zidi kuwapa maisha marefu, zidi kuwapa afya, zidi kuweka uzima ndani ya maisha yao. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya. Ni siku nyingine, siku nzuri, siku ya kupendeza. Andika somo letu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini Bwana ndio awe mchungaji wetu? Wewe andika tu somo, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kishamaliza kuandika, inua kichwa chako, nisikilize, tufuatane vizuri. Mungu yeye kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye mchungaji wetu. Yesu Kristo ndiye Bwana. Yesu Kristo ndiye ngome. Yesu Kristo ndiye kimbilio. Yesu Kristo ndiye tumaini. Yeye ndiye mchungaji wa ndoa yako. Yeye ndiye mchungaji wa biashara yako. Yeye ndiye mchungaji wa kazi ya mikono yako. Yeye ndiye mchungaji wa afya yako. Mungu ameanza kukufuatilia muda mrefu sana. Kama sio Bwana na Israeli aseme sasa. Tangu ulipokuwa katika tumbo la mama yako, Mungu amekuwa akikuchunga humo. Hajawahi kukupungukia hata kama mauti ilikufuata ikataka kukutoa kwenye tumbo la mama yako. Lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi, kwa kuwa kabla hujatungwa mimba alikujua, na kabla hajakuweka alikutakasa, na kabla hajakutoa alikuosha. Kabla hujatungwa mimba alikujua, na kabla hajakutoa alikutakasa. Maanake wewe ni maalum kwa ajili ya kazi yake, wewe ni maalum kwa ajili ya kusudi lake, wewe ni maalum kwa ajili ya ufalme wake. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Tasoma kitabu cha Zaburi 23, nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni kweli leo umepungukiwa na vitu vingi, sio kitu tu kimoja. Umepungukiwa na vitu vingi. Umepungukiwa amani, umepungukiwa furaha, umepungukiwa ushindi, umepungukiwa fedha, umepungukiwa afya, umepungukiwa uzima. Yaani ni vitu vingi sana. Unajiuliza maswali, mbona kusali nimesali sana, mbona kuomba nimeomba sana, mbona kutoa nimetoa sana, lakini mbona kuombewa nimeombewa sana, lakini hakuna faida yoyote niliyoipata. Lakini siku ya leo ninakuletea hili neno kwenye maisha yako, maana imeandikwa, Mungu analituma neno lake, na neno la Mungu ni taa miguu yetu, na neno la Mungu linapata kututoa katika maangamizo. Ni kweli mara nyingi sana umeishi kwenye maangamizo kwa sababu ulikuwa unategemea akili yako. Maana Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mungu anajua unapita, kwa kuwa siku zote ulikuwa unajua umejiweka, kwa kuwa siku zote ulikuwa unajichunga. Lakini siku ya leo kubali Yesu Kristo awe mchungaji wako, akuchunge yeye sasa, akuchunge. Kubali kuchungwa, kubali kuchungwa na Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Yaani kwa ajili yake yeye mwenyewe anakupa uzima.
Kwa ajili yake yeye mwenyewe anakupa mazuri, kwa ajili yake yeye mwenyewe anakupa mema, kwa ajili yake yeye mwenyewe anakupa chakula, kwa ajili yake yeye mwenyewe anakuvisha, kwa ajili yake yeye mwenyewe anakupa kibali. Haleluya! Mungu ni mwaminifu, yeye ambaye anasema kila ajaye kwake hatamtupa nje. Yesu Kristo, kubali siku leo Yesu Kristo akuchunge, achunge maisha yako, achunge ndoa yako, amchunge huyo mke wako, amchunge huyo mume wako, awachunge watoto wako. Dunia imeharibika. Isaya anasema dunia ina wayawaya, dunia imelewa. Utaona vijana wetu, yaani imekuwa leo ni bora mlinde kijana wa kiume kuliko kumlinda binti wa kike. Vijana hawataki kufanya kazi, wanaona ni afadhali kuolewa. Kijana wa kiume anaona ni afadhali kuwa shoga. Wanataka maisha mazuri, hawataki kufanya kazi, kwa kuwa wanategemea akili zao, wanajua wamejiweka wao. Lakini siku ya leo, wewe mzazi unanisikia kokote ulipo, mwite Yesu Kristo akawe mchungaji wa watoto wako, akawachunge watoto wako, akaongoza watoto wako, akawasaidia watoto wako, akakusaidia hata wewe mwenyewe. Haleluya! Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kuna kipindi unapita kwenye mabaya, sio kana kwamba Mungu haoni. Kuna kipindi unapita kwenye misukosuko, si kana kwamba Mungu haoni. Mungu anaona, lakini kwa sababu tu maisha yako yamebeba utukufu wa kwake, maisha yako yamebeba heshima ya Mungu. Maana Mungu anataka kwa kupitia wewe yeye ahimidiwe, kwa kupitia wewe yeye atukuzwe. Ndio maana Mungu aga mara nyingine kama haoni vile, lakini anaona. Danieli alipokwenda mbele za Mungu alimwambia, tega sikio lako e Mungu usikie. Kumbe kuna kipindi Mungu anaweza akatega sikio lakini asisikie. Fumbua macho yako e Bwana utazame. Kuna kipindi Mungu anaweza kutazama lakini asikuone. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hii siku ya leo Baba, ukatuchunge watoto wako. Ni kweli kabisa e Bwana, tumetumainia akili zetu, tumetumainia nguvu zetu, tumetumainia ndugu zetu, tumetumainia kazi za mikono yetu, tumetumainia biashara zetu, tumetumainia fedha zetu, tumetumainia vitu vyetu, hatujakutumaini wewe. Lakini siku ya leo, Mtakatifu wa Israeli, tunarudi kwako kama wana mpotevu, tunarudi kwako e Mfalme mkuu. Hii siku ya leo, siku ya kipekee Baba, tunasikia sauti yako e Bwana, nasi tunarudi kwako e Bwana, tunarudi kwako e Mungu wa Eliya, wewe ambaye uliweka mikono yako hivi ukasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, nami nitawapumzisha. Wewe ambaye ni pumziko la kweli, Baba nichunge, Baba tuchunge, Baba tuchunge. Chunga nchi yetu, chunga mikoa yetu, chunga wilaya zetu, chunga vijiji vyetu, chunga vitongoji vyetu, chunga mitaa yetu, chunga Yesu Kristo huduma zetu, chunga e Baba watu wetu, chunga familia zetu, chunga vijana wetu wa kike na wa kiume, chunga watoto wetu, chunga e Mungu wa Eliya, chunga Yesu Kristo, chunga wewe mwana kondoo wa Mungu, tuchunge wewe, tuchunge wewe, tuchunge wewe, tuchunge wewe, chunga afya zetu. Mashetani wanaziwinda, wanatamani tukongoloke. Mashetani wanaziwinda afya zetu, wanatamani tuishe. E Mungu, chunga maisha yetu. Baba wa Eliya, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, Baba ninakuhimidi hii siku ya leo, ninakutukuza hii siku ya leo, ninakushukuru hii siku ya leo, ninasogea kwako mimi na kundi hili lote e Bwana, hao wote wanaonitazama, hao wote wanaonifuatilia, hao wote wanaonisikia, ninawasogeza kwako. Mungu wa utakaso, Mungu wa Eliya, ukawatakase, ukawalinde, ukawachunge. We Yesu Kristo uliyesema utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Baba, walioko mashambani ninawasogeza kwako, walioko mijini ninawasogeza kwako. Baba, uwachunge wewe, Baba uwachunge wewe. Ninawasogeza viongozi wangu wa kiroho na wa kimwili, viongozi wa nchi, Baba ninawasogeza mikononi mwako. Baba ninaomba uwalinde, Baba ninaomba uwachunge. Yesu Kristo uliye mchungaji mwema, Chunga watoto wako e Bwana, chunga ulisi wako e Bwana. Tunakuhitaji hii siku ya leo, ukajitukuze hii siku ya leo, ukatuvushe hii siku ya leo, ukatuongoze. Ni nani aliye kama wewe, mwamba wa wokovu wetu? Ni nani aliye kama wewe, ngome ya uzima wetu? Ni nani aliye kama wewe, uliye sifa zetu, chanzo cha uhai wetu, chanzo cha heshima yetu, chanzo cha utajiri wetu? Yesu Kristo, ninamsogeza baba huyu mikononi mwako, ninamsogeza mama huyu mikononi mwako. Baba, ninaomba umshike, shika afya yake, shika watoto wake, shika uchumi wake, shika e Bwana, shika mtakatifu wa Israeli. Yesu Kristo, hata lini mtu huyu hatainama? Hata lini e Bwana? Imetosha mtakatifu wa Israeli. Simama Mungu wa Eliya ukajitukuze, simama Mungu wa Eliya ukaonekane, wewe ni mwenye nguvu, kwa ajili ya jina lako ukatuokoe, kwa ajili ya jina lako ukatuchunge, kwa ajili ya jina lako ukatusaidie, kwa ajili ya jina lako ukatuvushe, kwa ajili ya utukufu wa jina lako ukatupe heshima tena. Baba tusaidie, Baba tutetee, Baba tushindie. Wema wako, fadhili zako, ukuu wako, uweza wako tunauhitaji. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Wewe ndiye mchungaji wetu e Bwana. Wewe Mungu si mwanadamu hata useme uongo, wala si mtu hata ujute. Ulisema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Baba, umesema ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Mtazame mama huyu e Bwana, amepungukiwa na amani. Mtazame mama huyu e Bwana, amepungukiwa na afya na uzima. Mtazame mtu huyu e Bwana, amepungukiwa na biashara, amepungukiwa na mtaji, amepungukiwa na kodi ya nyumba, amepungukiwa na kujenga, amepungukiwa na afya. Msaidie mtu huyu hii siku ya leo ikae siku ya kipekee kwake. Baba, ukamsaidie, ponya miguu yake. Wewe ambaye Yesu Kristo unachunga vichwa vyetu, ndio maana ulikubali kutiwa taji ya miiba ili sisi tusichanganyikiwe, ili sisi vichwa visitume. Ndio maana ulikubali kupigiliwa misumari mikononi kwa ajili ya ukombozi wa mikono yetu. Kwa maana Yesu Kristo unachunga mikono yetu kwa njia ya damu yako, unachunga miguu yetu. Ndio maana ulikubali kupigiliwa misumari miguuni kwa ajili ya ukombozi. Ee Yesu, Mungu wa Eliya, simama kwa ajili ya miguu ya mtu huyu, ponya miguu yake hapo alipo. E Bwana, ponya miguu yake, ponya miguu yake, ponya tumbo lake, ponya Yesu, ponya mwenye nguvu, ponya mwenye mamlaka, ponya mwenye uweza, ponya mwenye mamlaka. Baba, ponya mgongo wake, maana pasipo wewe hawezi jambo lolote, maana maisha yake yamo mikononi mwako, anakuhitaji hii siku ya leo. Baba, ponya biashara yake, ponya uchumi wake. Baba, mtu huyo aende kwa nani? Amekimbilia uvuli wa mbawa zako, ukamshike mtu huyo, ukamtetee mtu huyo, ukamshindie mtu huyo. Mungu, hata lini mtu huyu ataonewa? Hata lini mtu huyu atateseka? Hata lini mtu huyu atadhulumiwa? Hata lini mtu huyu atakuwa mgonjwa? Msaidie Bwana, ponya nchi yetu, ponya mipaka yetu, viunga vyote e Bwana. Ninakusihi Mtakatifu Ezeri, Baba, ninasimama nikiwa ni mchungaji wa taifa hili e Bwana, ninasimama kwa nafasi ya kuhani, ninawapatanisha e Bwana viongozi na washirika wao. Baba, ninawapatanisha watoto wako Baba, ninapatanisha vyama vya siasa, naipatanisha e Bwana. Amani yako Yesu Kristo ipitao fahamu na akili za wanadamu. Baba, amani yako ikatawale, amani yako ikatusaidie, amani yako ikatutetee, amani yako ikatuvushe, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, maana utoshelevu wetu watoka kwako e Bwana. Tunakuhitaji mfalme, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Umesema kwamba kila ajaye kwako hautamtupa nje. Baba, usimtupe mtu huyo, yeye ni kiongozi wa chama, usimuache. Yeye ni kiongozi wa siasa, usimuache. Yeye ni kiongozi wa wananchi, usimuache. Yeye ni kiongozi wa kidini, usimuache mtu huyo. Baba, mshike, Baba, mvushe, mtetee, mpe hekima ya kuongoza, mpe hekima ya kuingia na hekima ya kutoka, mpe hekima ya kusema na watu. We Bwana, msaidie mtu huyo, neema yako ikafunuliwe kwake, neema ya uzima, zidi kuimarisha afya yake, zidi kumpa maisha marefu kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya taifa lako uliyeliweka we Bwana, uliyelijua we mfalme. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Ni nani aliye kama wewe? Chanzo cha kila kitu, chanzo cha uzima wetu, Yesu Kristo, tunakuhitaji hii siku ya leo. Ninaisogeza taifa mikononi mwako Baba wa milele, taifa la mtu huyo anayenitazama, taifa la mtu huyo anayenisikia, ninalisogeza mikononi mwako Baba. Ninaomba ukaponye kuanzia ngazi ya serikali.
Ngazi za mtaa mpaka ngazi ya serikali kubwa. Baba, simama wewe ukaiponye, ukaponye, ukaponye. Mponyaji, ponya Baba. Wewe Yesu Kristo unatujali, ndio maana ulikubali kupigwa mkuki ili sisi tusipate vichomi. Yesu Kristo ulilia machozi ya damu. Yesu Kristo, wewe ni wa huruma, wewe ni wa upendo. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji mchungaji mwema. Chunga taifa letu e Bwana. Chunga taifa letu e Mungu Eliya. Chunga taifa letu, chunga taifa letu, chunga taifa letu, chunga taifa letu. Baba, Baba, Baba mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Baba, chunga ndoa ya mtu huyo, chunga kazi ya mtu huyo, chunga kanisa la mtu huyo, chunga huduma yake Bwana. Tazama, tazama Yesu Kristo, hana msaada wote wala yupo wa kumsaidia Baba. Hata wale ambao waliwategemea wamemtelekeza. Msaidie mtu huyu, mtetee mtu huyu. Yesu Kristo, chanzo cha uhai wetu. Baba, weka uhai wako tena, weka uhai wako tena, maana uhai ni zamana, uhai ni zamana. Baba, ulituwekea amana ya uzima. Baba, zidi kuweka uzima ndani ya mtu huyo. Yesu Kristo, simama. We ni mwema unayestahili, we ni mwema unayetosha, we ni mwema unayeweza. Ninaisogeza madhabahu yako mikononi mwako Yesu Kristo, uliye mchungaji mwema. Chunga mahali hapo e Bwana, patakatifu na patakatifu sana, upachunge wewe e Bwana. Chunga watoto wako wanaokuja kupata msaada mahali hapa, uwachunge wewe Yesu Kristo. Anahitaji uponyaji ukampe uponyaji, anahitaji msaada ukampe msaada, anahitaji kutetewa ukamtetee, anahitaji kushindiwa ukamshindie, anahitaji mtaji ukampe mtaji, anahitaji uzima ukampe uzima. Maana ni niko ambaye niko, utakuwa vile utakavyotaka e Bwana. Simama Yesu Kristo, wewe uliye mchungaji mwema, umesema tutapungukiwa na kitu. Baba, tusipungukiwe na hekima yako, tusipungukiwe na nguvu zako, tusipungukiwe na afya yako, tusipungukiwe na utajiri wako, tusipungukiwe na uzima wako. Jina lako Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Oh, simama Baba. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Baba, simama. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gombo lako na fimbo yako vyanifariji. Umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Baba, tunahitaji hiyo meza. Mtu huyu anayenitazama ya Mungu anahitaji hiyo meza ya Bwana. Ni kweli kabisa amesoma, lakini ana ajira ya kueleweka. Ni kweli kabisa ana mtaji, lakini ana kazi ya kueleweka. Ni kweli kabisa ya Mungu amehangaika sana. Baba, msaidie mtu huyu. Baba, kaandae meza sasa machoni pa watesi wake, akale vizuri, akavae vizuri. E Mungu Eliya, wewe simama, akaendesha usafiri wake, akaishi kwake. Mungu, mtu huyu msaidie, mtoe kwenye aibu. Wewe ambaye ulimtoa Lazaro kaburini, aliyekuwa ananuka, aliyekuwa ameoza, tena amekaa kaburini siku 4. Hata ndugu zake wanasema huyo hafai chochote wala stahili chochote, hata ukimpa mtaji hawezi kumsaidia. Yesu Kristo, simama wewe uliyemlilia Lazaro. Mungu wa Eliya uliyemfufua Lazaro, fufua maisha ya mtu huyo, fufua ndoa yake, fufua watoto wake, fufua huduma yake, fufua huduma yake, vipawa vyake, karama zake, maono yake. E Mungu Eliya, simama, andaa meza, andaa meza, andaa meza, andaa meza, andaa meza. Yesu Kristo, ni nani aliye kama wewe? Andaa meza, ukamlishe vinono, maana kula na kunywa ni karama yako e Bwana. Oh, Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu. Umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kikafurika, na kikombe changu kinafurika. Baba, kikombe kikafurike e Mungu. Baba, amekuomba sana, maombi yake akajae sasa. Amelia sana, machozi yake akajae sasa. Baba, unayejibu kwa wakati na majira yako uliyotaka wewe. Baba, ninaomba ukamsaidia mtu huyu, usimwache wala usimpungukie. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Baba, haki yako ikamfuate mtu huyu siku zote, haki yako ikamtangulie mtu huyu siku zote, usimpungukie wala usimwache. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amina.
Amen.